ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا أمانا من كل مخيف، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya pamoja katika darsa yetu ambayo tutaraji itakuwa ndiyo kufunga darsa katika Ramadhani ya mwaka huu. Na darsa zote ambazo tumezungumza tulikuwa tukizungumza hiwaratul anbiyai fil Qur'an, mahojiano ya mitumi na watu wao kama ilivyo ndani ya Qur'an. Tulizungumza katika darasa zetu za nyuma ni nini lengo la kuzungumza hiwaratul anbiya. Miongoni mwa malengo tulisema ni kujifundisha uslubu wa da'wa, namna ya kulingania watu. Hakuna watu waliokuwa wakiwalingania watu kwa hikma zaidi ya mitume alayhimussalam, na hakuna watu waliokabiliwa na mitihani na watu wao na majibu mabaya na kutishwa kama mitume alayhimussalatu wassalam. Unapomuona daia Yuwataka da'wa yake iwe ni kama barabara iliyotandikwa lami, ni kama barabara ambayo haina makona. Ataka kila kitu kimuelekee, akiwaambia watu wamkubali. Huyu hajaelewa hiwaratul anbiyai fil Qur'an ilikuwa namna gani. Tumezungumza hiwarat za mitumi mbalimbali. Tumemzungumza Nabii Ibrahim, tumemzungumza Nabii Nuh, Nabii Shuaib, Nabii Saleh, Nabii Hudi, na tukaweza pia kuzungumza tulipoalikwa msikiti wa mjini kuzungumza hiwari ya ndugu wawili Qabil na Habil, na ni kitu gani twafaidika na hiwari ya ndugu wawili kama hawa. Leo ndugu zangu watukufu, hiwari yetu itakuwa ni ya Nabii Musa na Nabii Harun wakifanya hiwari na Firaun. Katika mitumi alayhi salatu wassalam, mtumi ambaye taarikhi yake yajulikana kuanzia kubebwa mimba mpaka kufa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mitume wengine taarikhi zao zajulikana ajza, vifungu vifungu. Hao tunaowasikia wote kina Nabii Nuh, kina Nabii Saleh, kina Nabii Shuaib, Nabii Hudi, ukisoma taarikhi yao utaiona taarikhi yao imeanza ukubwani. Lakini ukimsoma Mtume Muhammad taarikhi yake imeanza mamake ni mjamzito. Ukisoma tarikh ya Nabii Yusuf alayhi salam utaiona tarikhi yake haikuanza mamake ni mjamzito kwenye Qur'an, lakini imeanza ni mtoto amezaliwa. Na tarikhi ya Nabii Yusuf ukisoma kwenye suratu Yusuf huenda ikifika mahali ikasimama. Imefika wapi? Ikifika mahali pa Nabii Yusuf kupata utawala wa Misri, tarikhi yake husimama. Hatuelezwi alioa vipi, hatuelezwi alikufa vipi, yaliyobakia yamechukuliwa katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini katika mitumi ambao tarikhi zao zina maajabu ni Nabii Musa. Nabii Musa twamjua kuanzia kuzaliwa, siku aliyozaliwa Qur'ani yaizungumza tarikhi yake, namna alivyokulia, namna alivyokimbia Misri, namna alivyokwenda Madian, mpaka alivyooa, alimuoa nani, mahari yalikuwa nini, zote zimo ndani ya Qur'an. Mpaka kurudi Misri alipambana na nini, na mpaka da'wa yake. Mahali ambapo tarikhi ya Nabii Musa kwenye Qur'an ilisimama ni kuhusu wafatu Musa alayhi salam, kuhusu kifo cha Nabii Musa. Lakini haya yote ukiangalia utayaona yameelezwa ndani ya Qur'an. Kwa hivyo hawa ni mitume wawili, Mtume Muhammad na Nabii Musa, ni mitume wawili ambao tarikhi yao yajulikana min al-alifi ila al-yai, kuanzia alifu mpaka ye, sallallahu alayhim ajma'in. Tukisema tutataka tumzungumze Nabii Musa kwa ukamilifu wake, itakuwa si hiwar, itakuwa tumetoka nje ya maudhui ya hiwar, kwa sababu Nabii Musa tarikhi yake ina visimamo. Alipozaliwa kulikuwaje? Alipokulia kukawaje? Alipogura kulikuwaje? Sababu. Lakini sisi ndugu zangu, katika darasa ya leo kuna vitu ambavyo kwamba insha Allahu tutaviangalia, na vitu vyenyewe tutazungumza vitu vitatu au takriban vitu vinne. Kitu cha kwanza tutataka tumzungumze Musa alivyopewa utumi. Nukta ya kwanza tumeichagua nukta hii kwa sababu nukta hii itatutandikia jamvi tukiingia katika hiwaratul anbiya. Kuna mahali twapataka. Tutamzungumza Nabii Musa alayhi salatu wassalam Yuko mbele ya Firauni yuwaifanya da'wa ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu. Tutamzungumza Nabii Musa mbele ya saharatu Firaun, mbele ya wachawi wa Firaun. Ni kitu gani ambacho Nabii Musa sisi kama duat yuwatufundisha unapokuwa katika mawqif kama haya? Masala ya mwisho ni masala maarufu, kuangamizwa kwa Firaun baada ya kumkataa Nabii Musa. Nabii Musa ni katika mitume ambao wamezungumzwa sana na Qur'an. Kuna sura ndani ya Qur'ani zaidi ya 20 zaeleza tarikhi ya Nabii Musa, imma tafsilan wa imma ijmalan. Imma zimeeleza kwa tafsil au zimeeleza kwa ijmal. Sura zaidi ya 20. Miongoni mwazo takriban ni Suratul Baqara imemtaja, A'raf, Taha, Suratul Shu'ara, Suratul Qasas. Na Suratul Qasas ndio imemchukua Nabii Musa kuanzia utotoni mpaka ikampeleka mbele. Ni sura ambayo imemzungumza Nabii Musa kwa takriban kwa urefu zaidi ukilinganisha na sura nyingine. Nabii Musa alayhi salatu wassalam kama mitume wengine, nasaba yake ukifuatia yakoma kwa Nabii Ishaqa na Nabii Ibrahim alayhim wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Kufa kwake, kufa kwa Nabii Musa huko hatutofika, lakini kufa kwa Nabii Musa ni wakati watu walipokuwa Bani Israil walipokuwa katika tihi. Tihi Kiswahili utasema ni tetewa. Nazungumza Kiswahili tulichosomeshewa, tetewa. Watembea hujui wenda wapi. Wakati Mwenyezi Mungu alipoambia Bani Israil, mwambia Nabii Musa waambie waingie al-ardh al-muqaddasa, waingie ardhi takatifu, ardhi ya Iliya ambayo kwa lugha leo tuijua kwa jina la ardhi ya Baitul Maqdis, waingie. Na wakati ule ardhi ya Baitul Maqdis ilikuwa yaishi watu wenye nguvu. Bani Israila wakaleta ushindani kama ilivyo katika Suratul Maida. Jawabu la mwisho la upotofu walimwambia mtumi wao, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Wewe na Mungu kapiganeni, sisi tuongojea matokeo hapa tulipo, tujue mshindi ni nani, aliyeshindwa ni nani. Majibu ya kipotofu. Mwenyezi Mungu akakasirika, akawapiga tetewa. Manake wale mabwana walikuwa wakitembea mpaka wakichoka, wakilala, watembea hawajui waenda wapi. Wao hujua ardhi ni hii. Nasikia Kiswahili kuna mdudu ukimkanyaga uweze ukatembea ukapotea, hata kama sehemu wajua. Nasikia sijui kama iko hiyo, lakini sasa katika Kiswahili yako kuna mdudu ukimkanyaga hata kama barabara waijua, waenda hufiki unakokwenda. Hawa si ya kukanyaga mdudu, hapana. Hawa Mwenyezi Mungu aliwapiga tetewa tena bimuddati 40 sana. Qur'an yasema fa innaha muharramatun alayhim 40 sana yatihuna fil ard. Katika hii miaka 40 ya tetewa hii miaka 40 ndipo alipokufa Nabii Haruni. Nabii Haruni alikufa katika tihi, akazikwa, na haikuwa rahisi. Bani Israili walikuwa kimpenda zaidi Nabii Haruni kuliko Nabii Musa, kwa sababu Nabii Haruni alikuwa ni mpole, Nabii Musa alikuwa ni mkali. Alipokufa Nabii Haruni wakamwambia Nabii Musa, wewe ndio umemuua, kwa sababu wajua sisi tumpenda yeye zaidi kuliko wewe. Baada ya muda mchache Nabii Musa naye Mwenyezi Mungu akamkhitari. Kwa hivyo Nabii Musa na Nabii Haruni hawakuipata fathu Baitul Maqdis. Aliyeongoza jeshi kwenda kuiftahi Baitul Maqdis ni Yusha ibn Nun. Wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain au amdhiya huquba. Yusha ibn Nun ambaye baada ya kufa Nabii Harun na Nabii Musa yeye ndiye aliyepewa utumi na watu wakaiftahi Baitul Maqdis Iliya kupitia kwa nani? Kwa Yusha ibn Nun, ambapo wakati wa Nabii Musa alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi wa Nabii Musa na Nabii Harun. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema siku moja wakati awaambia maswahaba, awaambia lao mimi ningelikuweko katika ardhi ambayo imekaribiana na Baitul Maqdis, ningeliwaonyesha kaburi ya Musa, naijua mpaka mahali ilipo, sallallahu wasallama alaihim ajma'in. Tumetangulia kusema ndugu zangu kwamba sura zilizomzungumza Nabii Musa na hiwari yake ni sura nyingi, lakini hatutachukua sura zote. Kuna baadhi ya aya ambazo tumezichagua katika sura Taha na baadhi ya aya ambazo tutazisoma katika suratu Ash-Shu'ara na baadhi ya aya ambazo tutamalizia nazo katika suratu Yunus kama sikosei, ambazo zazungumza haya matukio, na ukizisoma aya nyingine utaona tumechukua hizi kwa sababu zaingiliana hizi aya, lakini hizi ambazo tumezichukua kuna baadhi ya nikati tutataka tuzizungumze. Katika istilahi ya ulamai wa tarikh, jina Firaun ni jina la kila aliyekuwa akimiliki Misri. Yani kila anayemiliki Misri ana jina lake, lakini akisha kumiliki hupewa jina akaitwa nani? Firaun. Kama ambavyo mtu akimiliki Roma, Ar-Rum, alikuwa akipewa jina Kaisar. Hata kama ana jina lake, nafsi ya kukalia kiti huitwa Kaisar. Kama ambavyo walikuwa na kaida, mtu akimiliki Yaman hata kama ana jina lake walikuwa wakimuita Tubba. Kama ambavyo walikuwa wana kaida, mtu akimiliki Fursi, maeneo ya Irani na Iraki huko, walikuwa wakimpa jina wakimuita Kisra. Hii ni istilahi, na ndio maana ukizungumza Firauni, Kaisar, huwa waulizwa ni Kaisar yupi, ni Kisra yupi, ni Tubba yupi, ni Firauni yupi, kwa sababu jina lenyewe ni jina la kila anayemiliki, le jina lake hupotea likahuika jina hili. Kwa hivyo na Firauni alikuwa ana jina lake, na wanazuoni wamekhalifiana kuhusiana na jina lake lilikuwa ni jina gani. Aya ambazo tutaziangalia katika sura Taha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabas au ajidu 'ala an-nari huda. Mazungumzo ya Nabii Musa ameanzia hapa, yameanzia kipindi ashamaliza kumfanyia kazi Nabii Shuaib, kazi ambayo ilikuwa ndiyo mahari ya kuoa binti ya Nabii Shuaib, ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta 10 famin indik. Nabii Musa wakati warudi na mke wake, amepewa na watumishi wa kumtumikia na Nabii Shuaib, na amepewa zawadi, wanyama, mifugo ambao atakuja kuanza maisha na mkewe. Nabii Musa akawa yuwarudi Misri, Misri ambayo aliikimbia baada ya kuua. Alipofika mahali, na ilikuwa ni wakati wa usiku, kiza kimetanda, Nabii Musa alayhi salatu wassalam, hadithi yake ikaanzia hapo ya kupokea utume. Mwenyezi Mungu asema, wa hal ataka hadithu Musa, je, imekujilia Muhammad habari ya Musa, idh raa naran, wakati watembea Nabii Musa aliona moto kwenye msitu. Faqala li ahlihi, akamwambia mkewe na kuambia wale waliokuwa pamoja na wao, aliwaambia umkuthu, limatieni, Kaini hapa hapa muningojee. Inni anastu nara, mimi nimetambua moto, kule kuna moto, niacheni niende, la'alli atikum minha biqabas, pengine nikienda nitapata kinga cha moto, manake nitachukua kinga cha moto niwaletee. Ulikuwa ni usiku na baridi, kile kinga cha moto kitawasaidia angalau mupate joto. Au ajidu ala nari huda, au pengine katika ule moto nitapata mwongozo. Ni mwongozo gani? Ule moto haukuwaka bure, kuna mtu ameuwasha, alaysa kadhalika? Kwa hivyo pengine tukifika, nikimuuliza yule aliyewasha moto hapa ni wapi na njia ya kutupeleka Misri ni ipi, atatuelekeza. Ndio au ajidu ala nari huda, au pengine nitapata mwongozo katika ule moto. Falamma ataha, Nabii Musa alipofika katika ule moto, nudia, akalinganiwa, akaitwa na Mwenyezi Mungu, ya Musa, ewe Musa, inni ana rabbuk. Hapa ndipo mahali mazungumzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yalipoanza na Nabii Musa. Kwanza Mwenyezi Mungu alianza kujitambulisha, inni ana rabbuk, mimi ndiye Mola wako. Fakhla'na alaika, vua viatu vyako, innaka bilwadi almuqaddas, wewe uko katika wangwa ambao ni mtakatifu. Wangwa wenyewe jina lake waitwa Tuwa. Innaka bilwadi almuqaddasi Tuwa. Tuwa ni ismun lidhalika alwadi, ni jina la ule wangwa ambao Nabii Musa alayhi salatu wassalam alimuita Mwenyezi Mungu au alipewa utume Nabii Musa. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kumwambia wa ana ikhtartuka, yuwapewa taklif, wa ana ikhtartuka, mimi Mungu nimekuchagua wewe Musa, fastami' lima yuha, sikiliza kile ambacho utaletewa wahi. Ni kipi utakacholetewa wahi kimeelezwa mbele, innani ana Allah, mimi ndiye Allah, la ilaha illa ana, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, fa'budni, kwanza wewe Musa anza kuniabudu mimi. Wa aqimis salata lidhikri, simamisha swala kwa kunitaja mimi. Inna saata atiyatun, kiyama kitakuja, akadu ukhfiha. Mwenyezi Mungu ambaye Nabii Musa, kiyama kitakuja nimekificha. Litujiza kullu nafsin bima tasaa. Sasa hapa ndipo mahali Nabii Musa alayhi salatu wassalam yuwapokea arrisala, yuwapokea utumi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utumi wake aliupokea kwa namna hii. Alikwenda katika moto, akasikia sauti ya muita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza na Nabii Musa, akampa majukumu ya utumi. Kukapita mjadala kati ya Mwenyezi Mungu na Nabii Musa wakati ule, wakati yuwapewa utumi, kama namna tutakavyoona mbele katika hizi aya. Baada ya Nabii Musa kupewa majukumu na kupewa utumi, mazungumzo yaligeuka. Tulizungumza katika darasa za nyuma, niliwaambia kuna mitumi miujiza yao huwa ni ibtidaan. Kuna mitumi ambao miujiza yao si ibtidaan. Kuna mitumi wakipewa utumi tu hupewa na muujiza. Kuna mitumi hupewa utumi kisha miujiza ikafuatia baada ya watu kumkataa mtumi kama yule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwampa Nabii Musa utumi na yuwampa muujiza kabisa. Mwenyezi Mungu amuulize Nabii Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, katika mkono wako wa kulia kuna nini Musa? Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, hiya aswaya, ni fimbo yangu, atawakkau alaiha, hii fimbo nikichoka huwa naitegemea. Na hapa nataka tufahamu, Mwenyezi Mungu alimuuliza tu Nabii Musa, wama tilka biyaminika ya Musa. Ilikuwa Nabii Musa yatosha kumwambia Mwenyezi Mungu hii aswaya, ni fimbo yangu ya Rabbi, lakini kuna faida. Wama tilka biyaminika Ya Musa. Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, hiya aswaya, kisha akamwambia faida nyingine, atawakau alaiha, nikichoka huiweka kwenye nyonga nikaitegemea. Haitoshi, wa ahushu biha ala ghanami. Hasha ya hushu ni kule kuyapura majani yaanguke, si kuchungia mbuzi kama baadhi ya watu wanavyofasiri. Hasha ya hushu ni wale watoto ukiwaona wana fimbo zile wapura miti kuanguka majani. Sasa Nabii Musa amwambia Mwenyezi Mungu, na hii fimbo yangu hupura kwenye miti ambayo ni mirefu, mbuzi wangu hawafiki, nikaangusha majani nikawapa mbuzi wangu ya ala ghanami, miongoni mwa faida ya fimbo yangu. Walia fiha maaribu ukhra, na katika hii fimbo yangu nina haja nyingine, manake kuna manufaa mengine huwa napata kupitia kwa hii fimbo. Nabii Musa hakuyataja, si ndio? Kwa nini asiyataje? Ulamai wasema alisema tu walia fiha maaribu ukhra, akitarajia kuwa Mwenyezi Mungu atamwambia hayo maaribu mengine ni yapi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwambia Nabii Musa. Kuna faida gani ukiulizwa swali kujibu zaidi ya kile ulichoulizwa? Kuna faida nyingi ukisoma katika Bulughul Maram, kuna faida nyingi. Miongoni mwa faida zake, pengine yule aliyekuuliza ile swali kuna faida wataka aipate, ya kubidi umjibu kwa urefu ili faida ile aipate. Muangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba waliokuja kumuuliza amma bahari, Mtume tuambie maji ya bahari twafaa kutawadhia nayo? Mtume aliwaambia nini? Huwa tahuru mauhu. Kisha akaongezea jingine, alhillu maitatu. Mtume aliulizwa kuhusu samaki wa baharini, aliulizwa tuambie maji ya bahari twafaa kutawadhia, tufai kutawadhia? Mtume akawajibu huwa tahuru mauhu, ni jawabu la suali walilouliza. Kisha Mtume akataka kuwapa na faida, akawaambia alhillu maitatuhu, na hata samaki wa baharini akifa ni halali kumla. Ndicho tunachokisoma kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yule bwana mwingine amekuja, mwanamke amekuja kwa Mtume, ambeba mtoto mdogo, amwambia Mtume, ya Rasulullah, ali hadha hajjun, je, huyu mtoto na yeye aenda akahiji? Jawabu nini? Naam au la. Alaysa kadhalik? Kwa sababu hii ni suali ambayo kwamba jawabu yake yataka nini? Yataka tasawur. Mtume alikuwa amwambia ni naam au yataka tasdiki? Naam, haitaki tasawur. Ni jawabu ambayo kwamba yataka tasdiki. Jawabu ya tasdiki katika balagha ni jawabu ambayo huja kwa naam au la, tofauti na tasawur ambayo kwamba yataka ujibu moja kati ya majina mawili. Amuuliza Mtume, huyu mtoto ali hadha hajjun? Ilikuwa Mtume amwambie naam au la. Mtume akamwambia naam, kisha akamuongezea faida akamwambia wala ka ajrun. Ile wala ka ajrun, yule mwanamke hakumuuliza Mtume, lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yuwafundisha ya kwamba ukiulizwa suali na kama kuna mambo ambayo ni faida waweza ukayaongeza, wala haitokuwa wazungumza sana, la, itakuwa ni katika mimbabil ifada, ni katika kufidisha kulingana na suali ambalo umeulizwa. Nabii Musa alipoulizwa matilka biyaminika ya Musa, majibu yake yalikuwa ni mengi. Hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Musa, Qur'an yasema qala alqiha, itupe hiyo fimbo. Nabii Musa alayhi salam faalqaha, akaitupa ile fimbo. Alipoitupa, Qur'ani yasema fa idha hiya hayyatun tasaa, ile fimbo ikageuka ikawa ni hayya, nyoka. Na lugha ya Qur'ani kila ukimzungumza nyoka wa Nabii Musa, Qur'ani imemzungumza kwa uslubi nne. Baadhi ya aya kama hii tuliyoisoma imesema faalqaha fa idha hiya hayyatun tasaa.
Ukisoma katika aya nyingine Mwenyezi Mungu amemsifu asema ni thubanun mubin, thuban. Ukisoma aya nyingine Mwenyezi Mungu asema iligeuka ikawa kaannaha jannun. Ukisoma katika aya nyingine utaona Mwenyezi Mungu kila mahali utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu kwa namna yake. Kule ni jannun, kule ni hayya, kule ni thuban. Hakuna tofauti kati ya haya majina yote, la, hayana tofauti, kwa sababu neno alhayyatu ni ismu jinsin, ni ismu jinsin. Nyoka alhayya ni ismu jinsin yutlaqu ala saghiri walkabiri wadhakari waluntha. Ni kama kuseni ni kama haya majina tunayotumia kina rajul, kina untha, kina imraatu, ni katika asmaul ajnas, na neno alhayyatu ni katika asmaul ajnas. Kwa hivyo tukisema hayyatun ndani ameingia thuban, tukisema hayyatun ndani kumeingia jahannun, ingawaje kila nyoka na njia zake. Thuban ni ule nyoka mkubwa. Aya nyingine amesema Mwenyezi Mungu kaannaha jannun. Jannun si jini, ni yule nyoka ambaye kwamba ni mdogo lakini ni mwepesi kuzunguka zunguka na kutembea. Waarabu humuita nani? Humuita jannun. Na ndiyo fimbo wa Nabii Musa. Wakati mwingine ilikuwa ni hayatun akitupa, wakati mwingine hugeuka ikawa ni thubanun mubin, wakati mwingine akitupa hugeuka ikawa ni kaannaha jannun. Namna itakavyokuwa Mwenyezi Mungu amuonyesha Nabii Musa muujiza kama huu. Fa idha hiya hayyatun tasaa. Nabii Musa alayhi salatu wassalam, nataka tufahamu ndugu zangu kwamba mandhari haya yalikuwa ni mageni kwake, ni mambo ndiyo mwanzo yuwapambana nayo. Aliingiwa na kicho, aliingiwa na uoga. Mwenyezi Mungu akamwambia khudhha wala takhaf, chukue hiyo hiyo fimbo, chukua huyo nyoka, wala takhaf, usiogope, kwa sababu sanuiduha sirataha alula, tutairejesha kama ilivyokuwa mwanzo. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wa alqi asaka falamma raaha tahtazzu kaannaha jannun walla mudbiran walam yuaqib. Alipoitupa, alipoona ingeuka nyoka, Nabii Musa akatimua mbio, yuenda mbio, wala yuaqib, hataki kuangalia nyuma kuna nini. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimuonyesha Nabii Musa muujiza huu mapema? Kwa sababu nabii chochote ambacho ni mara ya kwanza kukiona kikikushtua, mara ya pili ukikiona hakikushtui tena. Hii ndio at-tabi'atul basharia. Chochote ambacho kwamba mara ya kwanza kimekushtua, basi mara ya pili ukikiona huwa tayari ile taswira ishaumbika katika akili. Kwa hivyo ukikiona babaiko hakuna tena. Nabii Musa babaiko la kuiona fimbo yake imegeuka imekuwa nyoka ni mara ya kwanza, na ndiyo maana hata alipokuwa mbele ya Firauni alipoitupa ikawa nyoka hakuingiwa na babaiko, kwa sababu ilikuwa babaiko limefanya nini? Limemtoka. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Musa, chukua fimbo yako wala takhaf. Huu ni muujiza wa kwanza. Kisha wadhmum yadaka ila janahika, ukusanye huu mkono wako ila janahika. Si kuchukua mkono utie mfukoni. Nabii Musa huu mkono alikuwa huutia chini ya kwapa lake hivi, akauzuia na kwapa. Akiutoa Mwenyezi Mungu asema takhruj baydaa min ghairi su, hutoka wang'ara weupe ambao umezidi weupe alionao Nabii Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa ayatan ukhra, tumekupa muujiza wa kwanza wa fimbo na tumekupa muujiza wa pili wa mkono. Baada ya kupewa utumi sasa yuwaelekezwa dawa akaifanye wapi? Mwenyezi Mungu akamwambia idhhab ila firauna, nenda kwa Firaun, innahu Tagha, Firauni amevuka mipaka. Nabii Musa alayhi salatu wasalam ashapewa ujukumu, ashapewa utumi, ashapewa wijha ambayo kwamba ni lazima aelekee. Lakini kuna mambo Nabii Musa alikuwa akimtia wasiwasi. Kwanza, Nabii Musa amelelewa katika nyumba ya Firauni, yuamjua Firauni vizuri, amjua kulala kwake, amjua kula kwake, amjua kuishi kwake. Hii ni nukta ya kwanza. Nabii Musa yuwaujua udhaifu wake yeye mwenyewe, kwamba Nabii Musa hana ufasaha wa kuzungumza sana, na ufasaha ni kipaji, kila mtu ana kipaji chake. Nabii Musa katika ulimi wake kulikuwa, wakati ni mtoto aliwahi kupata jeraha kama wanavyosema wenyewe, lile jeraha lilimwathiri akizungumza, maneno yake hayatoki kwa ufasaha, na ndipo akamwomba Mwenyezi Mungu mambo sampuli mbili. Aliomba jambo yataallaqu binafsihi, kisha aliomba jambo kharijun an nafsihi. Katika makamu haya, jambo ambalo kwamba ameliomba kwa Mwenyezi Mungu na yataallaqu binafsihi, aliomba mambo haya: qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Haya ni mambo yataallaqu binafsihi. Kifua changu kikundue, kina nini? Niweze kubeba maudhiko nitakayoudhiwa katika dawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, mambo yangu yawe mepesi katika hii dawa. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, kifundo kilichoko katika ulimi wangu kifungue, nikizungumza watu wanielewe nazungumza nini. Haya yote yataallaqu binafsihi, ambalo kwamba ni kharijun an nafsihi. Alimwambia Mwenyezi Mungu, waj'al li waziran min ahli, ya Rabbi, naomba nipe waziri katika jamaa zangu. Na hii ni nukta muhimu sana. Ukiomba jambo zuri, kwanza anza na watu wako wa nyumbani. Ukiomba jambo zuri, kwanza anza na watu wako wa nyumbani. Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi waj'al li wazira, na kisha anyamazi. Huyo waziri ninayemtaka ya Rabbi awe ni katika familia yangu, na familia yangu mwenyewe namtaka ndugu yangu Harun. Nabii Haruni ni mdogo wa Nabii Musa. Baadhi yao wasema ni baba mmoja mama mmoja, wengine wasema ni baba mmoja mama mbalimbali. Ni akwali zote. Waj'al li waziran min ahli, tena Haruna akamtaja mpaka kwa jina, na huyo waziri utakayenipa ya Rabbi, naomba awe ni ndugu yangu. Kisha amuomba Mwenyezi Mungu asema, ushdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basira. Haya yote ndugu zangu watukufu wa Islamu ni mambo kama tunavyozungumza yamepitika kipindi ambacho Nabii Musa alayhi salatu wassalam yuko katika kuzungumza na Mwenyezi Mungu, yuapewa majukumu ya utume. Baadhi ya ulamai wasema Nabii Musa hakuchelea ufasaha wake, alikuwa ni fasihi, lakini kilichomfanya Nabii Musa amuombe Mwenyezi Mungu amtumilize Harun ni kwa sababu Nabii Musa aijua tabia yake. Nabii Musa alikuwa ana ile hiddatu tabi'i, ni mtu mkali, ni mtu ana harara, yani ukimkasirisha kidogo tayari yamfail. Kwa lugha leo wenyewe husema ngoma yake haikeshi, lugha kama hizi, si ndio? Ngoma yake haikeshi, ukimkasirisha tayari mwenyewe hupanda. Wakati Nabii Harun alikuwa ni mpole sana. Mtume alayhi salam katika Mi'raj alipokwenda asema, nilipopanda katika wingu nilimuona Harun, jamaa zake wamemzunguka wazungumza naye. Kisha Mtume akamsifu akasema, ar-rajulul muhabbabu fi qaumi, ni mtu ambaye amependekezesha kwa watu wake, amependekezesha kwa tabia ya upole. Nabii Haruni hata ukamkasirisha hajui kukasirika nini. Ndugu yake Nabii Musa ukianza yeye tayari Yuelekea kumaliza kwa sababu hakuna mambo ya kuwekana. Na ndiyo maana akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipe waziri ndugu yangu ili tabia zetu itakuwa zimetafuta. Mimi nikitaka kufanya hiddatu tabi'i, ndugu yangu yeye atakuwa akiziteremsha ili tuweze hii dawa kuifanya mpaka tuone ile hali na natija yake. Ala kulli hali, ndugu zangu, Qur'ani ilipotoka hapa haitwambii kwamba Nabii Musa alikwenda mpaka akaingia Misri, akaenda mpaka nyumbani kwa Firauni, haikutwambia. Qur'ani ilipokoma hapa ikatuonyesha hiwari iliyofanyika mbele ya Firauni. Na hii ni ada ya Qur'ani. Qur'ani la yahtamu biljuz'iyati ikiwa ndani yake hakuna faida. Qur'ani haizungumzi ajza juz'iyati, akaenda akasema akasimama, haizungumzi. Qur'ani huchukua zile juz'iyati ambazo zina faida. Kwa hivyo kwenye Qur'ani kila ukiona kimetajwa kitu kimetajwa kwa sababu kuna faida. Kisichokuwa na faida Qur'ani huachana nacho. Na ndiyo Qur'ani ukaiona ilipotoka huku ikatupeleka moja kwa moja katika hiwari iliyofanyika mbele ya Firaun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea kumwambia Nabii Musa, idhhab anta wa akhuka biayati wala taniya fi dhikri idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan. Nukta muhimu hii katika da'wa, faqula lahu qawlan layyinan, mkifika zungumzeni na yeye maneno laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Zungumzeni naye maneno laini, huenda akakumbuka au akamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati tukizungumza asalibi za hiwari mwanzo mwanzo wa darsa, tulipozungumza nukta hii, niliwaambia ndugu zangu watukufu Islamu, muangalieni Firauni na ujabari wake. Firauni ambaye amesema ana rabbukumul a'la, Firauni ambaye alisema ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Mwenyezi Mungu yomtuma Nabii Musa aende akazungumze naye na aiwaambiwa kabisa, faqula lahu qawlan layyinan. Anapokuja mtu leo akawa yataka kuwaongoza watu kwa ukali, ataka kuwaongoza watu kwa matusi, amekhalifu manhaji ya da'wa ambayo Mwenyezi Mungu alimpa Nabii Musa kwenda nayo kwa Firaun. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru, huenda akakumbuka Mwenyezi Mungu au akamuogopa Mola Jalla Jalaluhu. Mwajua qawlan layyinan ya Nabii Musa alipokwenda kwa Firauni alimwambia nini? Imetajwa katika Suratu Naziat, hal ataka hadithu Musa. Mbele Mwenyezi Mungu asema nini? Bilwadi almuqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha. Mwenyezi Mungu asema nini? Faqul alqawlu layyin hal laka ila an tazakka. Hii ndio alqawlu layyin. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Yani mpaka hiyo alqawlu layyin imezungumzwa ndani ya Qur'an, kwamba ukifika mwambie waonaje nikuchukue Firauni, nikutakase, nikuongoze kwa Mwenyezi Mungu ili upate kumuogopa Mwenyezi Mungu. Na maneno kama haya ndiyo maneno ambayo Nabii Musa yuwazungumza nayo kumwambia Firauni. Nabii Musa alayhi salam alipopewa da'wa na akapewa jukumu la kuzungumza maneno laini, Nabii Musa alikuwa na wasiwasi kwa sababu yamjua Firauni tabia yake, na ndio akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana innana nakhafu an yafruta alaina au an yatgha. Mwenyezi Mungu akamwambia la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja na nyinyi, nendeni tu, mimi nasikia mnaoyazungumza na mimi nayaona yote ambayo kwamba mwayafanya.
Sasa hiwari iliyofanyika kati ya Nabii Musa na Firauni ilikuwa ni hii. Mwenyezi Mungu asema qal faman rabbukuma ya Musa. Nabii Musa baada ya kwenda kumueleza yote, swali la kwanza Firauni alimuuliza faman rabbukuma ya Musa, huyu Mungu wenu ni nani? Kama kwamba huyu Mungu mdhenu, lakini si wangu mimi, hanihusu, kwa sababu mimi mwenyewe ni Mungu, mimi mwenyewe ni Mungu. Sasa nyinyi mmekuja muna Mungu wenu, kwa hivyo elezeni huyu Mungu wenu ni nani? Faman rabbukuma ya Musa, Mungu wenu ni nani? Jawabu la Nabii Musa, jawabu la kunyamazisha, alimwambia hivi: Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Mola wangu mimi na Mola wa ndugu yangu Harun ni yule ambaye kila kitu amekiumba na amekiongoza, kila kitu. Nabii Musa amwambia swali hili ni kama kumwambia sasa huyu ndiye Mungu wangu, kazi yake ni hiyo, na wewe kama ni Mungu kama unavyodai, nionyeshe kazi yako ambayo kwamba umeifanya. Lakini Firaun ni mwerevu. Firaun ni mwerevu. Alipoambiwa hili jawabu, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, yuongojewa na yeye aeleze ameumba, ameongoza, amefanya. Alitoka katika maudhui haya akaingia maudhui mengine. Alimuuliza fama balu alquruni alula. Hii ni atahawulu min shay'in ila shay'in, kwa sababu sisi tuzungumzia Mungu nani, si ndio? Ilikuwa usawa nilipokuambia kwamba Mola wangu ni yule ambaye kwamba, na wewe ulikuwa unaambia kama Mungu wako kama alivyofanya nani yule Namrud. Ikiwa Mungu wako ni huyo, basi na mimi ni Mungu kwa sababu nimefanya hiki. Lakini Firauni ni mwerevu kuliko Namrud. Kwa hivyo hakumwambia ya kuwa kama Mungu wako ni hivi na mimi ni hivi. Yeye aligeuza maudhui akamwambia fama balul quruni alula. Sasa ikiwa hali ni hiyo, zile karne zilizopita zilikuwa vipi? Nabii Musa akampa jawabu lingine la kumnyamazisha, akamwambia ilmuha inda rabbi, mimi siwezi kuzungumza mambo ya watu waliopita kwa sababu anayejua mambo yao nani? Ni Mwenyezi Mungu. Fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Hakumnyamazia, akaendelea kumwambia mambo mengine, akamwambia alladhi ja'ala lakumul arda mahdan wasalaka lakum fiha subulan wa anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta kulu war'au an'amakum. Nabii Musa yuamueleza nani? Firauni neema za Mola wake. Kulu war'au an'amakum inna fi dhalika laayatin liulin nuha. Na baadhi ya ulama wasema kuanzia hapa kulu war'au an'amakum ni maneno Mwenyezi Mungu azungumza kwa hutubia watu wa Misri, kwa sababu hakuna ardhi yenye neema kama ardhi ya Misri. Ardhi ya Misri, shekhe, ni ardhi ya kilimo, lima utapata, na haswa ardhi ya Nil ambayo iko karibu, iko ndani ya Misri, imeifanya ardhi ya Misri imekuwa ni ardhi ghali, ni ardhi yenye thamani, ni ardhi yenye rutuba. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Haya yote yalifanyika na Nabii Musa alayhi salam akawa amemweleza Firauni, na utaona katika majibu ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam ni majibu ambayo kwamba yalikuwa ni ya kumnyamazisha Firauni, kwa sababu hakuwa na la kumwambia Nabii Musa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Mwenyezi Mungu asema sisi tumeumbwa na ardhi. Utafanya vipi tawfiq kati ya kwamba sisi tumeumbwa na manii na kati ya kuwa sisi tumeumbwa na udongo, wakati sisi twajijua kila mmoja wetu Alikuwa ni tone la manii, likawa pande la damu, likawa kinofu cha nyama, akawekwa mifupa mpaka akawa mwanadamu. Zinapokuja aya kama hizi, minha khalaqnakum, nyote tumewaumba na udongo, utazifanyia vipi kuzishikanisha? Utazishikanisha kwa sababu ya Nabii Adam alayhi salatu wassalam, kwa sababu ndiye aliyeumbwa na udongo, na desturi yenyewe wasema alhukmu lilmatbu'i la litabi'i. Siku zote hukumu huwa ni asili, hakuangaliwi far'i. Siku yoyote hukumu huangaliwa nani? Asili. Ilipokuwa asili yetu Nabii Adam ameumbwa na udongo, na sisi pia ni kama tumeumbwa nini? Na udongo, kwa sababu asili yetu ni mtu aliyeumbwa na udongo. Alhukmu lilmatbu'i la litabi'i. Na kuna masala ya kifikihi, ukiuza mnyama mwenye mimba, ukiuza mnyama mwenye mimba, hauwezi kumwambia mtu nakuuzia huyu mbuzi na hii mimba yake nakuuzia pesa nyingine. Atanunua kwa bei moja, kwa sababu alhukmu lilmatbu'i la litabi'i. Yule mtoto aliyeko matumboni yuamfuata nani? Amfuata mama. Kwa hivyo hukumu yake huwa ni hukumu ya nani? Ni hukumu ya mama. Huwezi ukamuuzia mtu ploti ukamwambia hii ardhi yote nimekuuzia, lakini hufai kupita hapa katikati. Hapana. Sasa mmemuuzia vipi huyu mtu? Ukishakumuuzia ardhi mtu, basi na barabara ni tabi'i. Ile barabara iliyoko kwenye ile ploti ni tabi'i, yafuatia nini? Yafuatia ile ploti, maana yake na barabara pia nayo ushamuuzia yake. Na mifano kama hii, kama ilivyo katika vitabu. Mtu ameiba farasi mathalan, mtu ameiba farasi, yule farasi akaenda huko akazaa mimba, akazaa mtoto, kisha ukarejea ule bwana farasi ukampata yule bwana akakwambia, siku nilipoiba farasi wako alikuwa hana mimba, amepata mimba kwangu, akazalia kwangu, kwa hivyo mtoto wa nani? Ni wangu, chukua farasi wako. Ni maneno gani haya shekhe? Alhukmu lilmatbu'i, kwa sababu yule farasi, yule mtoto yamfuata nani? Amfuata farasi mwenyewe, babake au mamake, alaysa kadhalik? Kwa hivyo lazima mtoto kama yule aende. Ala kuli hal, Nabii Musa alayhi salatu wassalam alimuonyesha Firauni kila kitu na akamwambia kila kitu. Na Mwenyezi Mungu asema, walaqad arainahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba, tulimuonyesha aya zetu zote akakataa. Aya ambazo kwamba alionyeshwa Firauni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizitaja katika aya nyingine kama ilivyo katika Qur'an. Alizitaja wapi? Alipomwambia Nabii Musa, alimwambia haya uliyokuja nayo ni uchawi, na ikiwa hutoacha huu uchawi tutakutoa hapa mjini. Nabii Musa akamgeukia akamwambia, awalau ji'tuka bishai'in mubin, utanitoa hata nikikuletea ushahidi wa wazi pia utanitoa hivyo hivyo. Firauni kwa sababu yuwajiamini, yuwajimakini, alimwambia lete hiyo shay'un mubin yako, lete huo ushahidi wako wa wazi. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akaitoa ile miujiza, akaitupa fimbo ikawa ni nyoka, na akachukua mkono akautia kwa pani, ulipotoka mkono kama ule ukawa watoa nuru, wang'ara. Firauni alisema hivi, qal aji'tana litukhrijana min ardika, aji'tana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa, wewe umekuja wataka kututoa katika ardhi hii ya Misri kwa sababu ya uchawi wako. Unkuja hauna lolote, unkuja na uchawi, wataka ututoe katika ardhi ya Misri. Kisha akamwambia fala naatiyannaka bisihrin mithli, kama wewe ni mchawi na sisi tutakuletea uchawi kama uchawi wako namna ulivyo. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta Makanan suwa. Hapa ndugu zangu Waislamu, nataka tuangalie baadhi ya vitu. Batil humpelekea mtu akajimakini. Firauni alifika mahali kama Qur'an inavyozungumza katika suratu Zukhruf, fastakhaffa qaumahu faata'u, aliwatezea watu wake shere akili zao mpaka wakawa mtii nani? Wakawa mtii Firaun. Fastakhaffa qaumahu faata'u innahum kanu qauman fasiqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Firauni alimpa Nabii Musa khiari, na khiari aliyompa ni khiari ya mtu aliyejimakini. Khiari yenyewe alimwambia hivi, alimwambia faj'al bainana wa bainaka maw'idan, weka siku ambayo kutakuwa na mubaraza kati yetu sisi wachawi wetu na kati yako wewe. Panga siku ambayo kutakuwa na mubaraza. Khiari ya kwanza. Kwa nini Firauni alimwachia Nabii Musa khiari ya kupanga yaumul mubaraza? Ni kwa sababu amejimakini, mimi sishindwi. Amejimakini kuwa mimi niko sawa. Kwa hivyo ni kama kumwambia, angalia, siku ya mjadala panga wewe utakayo. Tena haikutosha, akampa na khiari, akamwekea sharti nyingine, akamwambia la nukhlifuhu, hiyo siku ambayo kwamba utaichagua wewe Musa hakuna kukhalifu, sisi lazima tuhudhurie na wewe lazima uhudhurie. Lugha ya mtu aliyejimakini. Hakutosheka, akamwambia makana suwa, tena mahali penyewe hatutaki vichochoroni Sheikh, tutaka mahali pa wazi, watu wote waketi waone namna tunavyomtatiza nani, tunavyomshinda Musa. Nabii Musa hakuchelewa, alikuwa yeye tafuta hiyo fursa shekhe. Wewe mwambia mtu ambaye kwamba ajua atakushinda, alafu mwambia panga siku, panga wakati, panga mahali. Nabii Musa hapo kwa hapo akampatiliza, akamwambia mau'idukum yaumu zina, mjadala tutaufanya siku ya pambo, siku ya Idi. Walikuwa wana Idi zao, ile siku ya Idi ile si watu wao wantoka washerehekea. Sasa mjadala nautaka ufanyike siku ya Idi, mimi na nyinyi. Tena akamwekea Nabii Musa naye amwambia lugha kwa kujimakini, akamwambia wa anyushara nasu, na sitaki mjadala wa mimi na nyinyi peke yenu, watu wakusanywe, nataka watu waje waone. Na mjadala wenyewe sitaki usiku dhuha, ufanyike wakati wa mchana, majira ya saa 4 saa 5 hivi, wakati wa dhuha ndio ufanyike ule mjadala, watu wote waone. Hii ndiyo hali.
Takbir.
Allahu Akbar. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kama tulivyotangulia kuzungumza, aya za Firaun na Nabii Musa na hiwari iliyokupitika kati yao ilikuwa ni hiwari ambayo ni kubwa. Kuna uslubi ambao alikuwa akiutumia Firaun wakati wa hiwari yake na Nabii Musa, wenyewe wauita ni uslubu tahyiji na uslubu tabaki. Uslubu tahyiji watumika leo katika baadhi watu wakifanya mijadala. Uslubu tahyiji, wakati wajadiliana na mtu, yule mtu akijiona kwamba yuwashindwa hutafuta mashabiki, manake hutafuta watu wa kumtetea. Na Firauni uslubi huu alikuwa nao, alikuwa ana uslubi wa atabaki, kujiliza, kama kujifanya yuwaonewa, kujifanya yuwaonewa ili watu wapate kumhurumia, kisha baadaye arudi katika ile ile hali yake aliyokuwa nayo. Ukisoma kwenye Qur'ani utaziona hizi aya. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Qala lilmalai hawlahu inna hadha lasahirun alim. Aliwaambia watu walio kando kando yake, aliwaambia huyu ni sahir, ni mchawi, na si mchawi wa kawaida, ni alim, ni mjuzi katika uchawi. Sasa wewe ni Mungu, alaysa kadhalik? Kuna haja gani ya kuambia watu wako kwamba huyu ni mchawi? Na onyesha ile nguvu yako katika kumshinda huyu kiumbe chako. Hakutosheka, awageukia watu awambia, yuridu an yukhrijakum min ardhikum bisihri. Huyu bwana lengo lake ataka kuwatoa nyinyi katika hii ardhi ya Misri, ataka kuwatoa na uchawi wake. Ya nini yote haya? Kwa nini wakimbilia kwa watu kama wewe ni Mungu kihakika? Hakutosheka, akawa awambia, famadha ta'murun, mniamrisha nini jamaa? Mungu huyo sawa. Famadha, mwaniamrisha nini, nifanyeje? Na kiumbe hichi chataka kututoa, chataka kutufanya hivi na hivi. Sasa Mungu yuasubiri asubiri ushauri kutoka kwa nani? Kutoka kwa raia. Raia wakamwambia arjih wa akhahu wab'ath fil madaini hashirin. Yani hili wazo alikuwa hana Mungu, sawa? Apewa na raia, akaambiwa mcheleweshe kidogo, yeye na ndugu yake wacheleweshe, kisha tumana katika vijiji vyote, waambie jamaa walete wachawi. Kila mahali waletwe mchawi katika watu ambao sisi twawaamini. Hii ndio hali ambayo kwamba Firauni alikuwa nayo, na utaiona ni hali ambayo ni ya kulia, ni hali ambayo ni ya kubabaika. Qur'ani yasema fajumia as-saharatu limiqati yawmin ma'lum wa qila linnasi hal antum mujtami'un. Watu ikawa wasongezwa, watu wakawa wasukumwa, wahimizwa ili wahudhurie katika hiwari hii wapate kuona ushindi wa wachawi wakimshinda Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Twende katika hiwari ya Nabii Musa na wachawi. Mwenyezi Mungu asema falamma jaa as-saharatu qalu li Fir'aun, wale wachawi walipokuja kwa Firaun, na wachawi tafsiri zote zasema walikuwa ni wachawi 72. Wachawi waliokuja katika tafsiri zote wamesema walikuwa watu wangapi? 72. Na ilikuwa si wachawi, yani ni wale wachawi waliobobea. Yani kama ule baada ya uchawi kama kuna jina lingine la juu, basi walikuwa wamefikia. Naam, maprofesa katika uchawi. Naam, 72 waliokuja. Walipofika kwanza alimwambia Firaun, a inna lana la ajran in kunna nahnu alghalibin, ikiwa sisi tutashinda tuna malipo yoyote? Firaun akamwambia naam, malipo munayo na haitoshi, senti mtakazopewa hazitoshi. Wa innakum idhan la minal muqarrabin, nyinyi mtakuwa ni katika wale muqarrabina, mtakuwa katika watu wangu wa karibu. Kuwatia tamaa. Nabii Musa yatufundisha kitu chengine katika asalibi dawa. Nabii Musa kabla ya kuanza hiwari na wachawi, kwanza alitoa naswaha. Aliwaambia, Qur'ani yasema kama ilivyo katika sura Taha, qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi'adhab wa qad khaba man iftara. Nabii Musa kabla ya kuteremsha miujiza kwanza aliwapa nasaha wachawi. Na hii ndiyo hali ambayo kila mtu katika dawa yutakikaniwa awe nayo. Kwanza kabla ya lolote, hakikisha watu umewapa nasaha, ili yale yanayokuja yakifika mwisho mtu asiseme huyo bwana hakutupa nasaha. Katika mjadala uliofanyika ni kwamba wale mabwana walimpa khiari Nabii Musa, walimuuliza, je, tuanze sisi kuonyesha mambo yetu au utaanza wewe kutoa mambo yako? Nabii Musa akamwambia anzeni. Wale mabwana kila mmoja akachukua fimbo yake akairusha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema zile fimbo zilipotupwa, fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Uchawi ni hakika au uchawi ni mawazo? Uchawi ni mawazo, uchawi si hakika.
Kuna tofauti ya kusema uchawi ni hakika na uchawi ni mawazo. Na wako baadhi ya ulamai waliokwenda kwamba uchawi si mawazo, uchawi ni hakika. Wako waliochanganya wakasema katika uchawi kuna hakika na katika uchawi kuna mawazo. Wale mabwana walipozitupa zile fimbo zao, lugha ya Qur'ani yasema hivi, yukhayyalu ilayhi. Nabii Musa akatiwa mawazo, akatiwa fikra, na ndio tuliosema kwamba uchawi ni mawazo. Annaha hayatun tas'a, annaha tas'a, manake ziligeuka ikawa ni vinyoka ambavyo kwamba vatembea tembea. Na hii ndio ada. Katika lugha nyingine Mwenyezi Mungu asema saharu a'yunan nas, manake mchawi, au nitumie lugha nyingine, mtu wa kiini macho huyafanyia uchawi macho yako, ukakiona kitu kimegeuka, kumbe kitu kile kiko vile vile namna kinavyokuwa, lakini amefanyia uchawi macho yako. Na ndivyo namna wachawi wa Nabii Musa walivyofanya. Kuna kauli nyingine ambayo niliwahi kuiona katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi na katika Swawi. Wachawi wa Nabii Musa fimbo zao hazikugeuka kuwa nyoka. Fimbo zao hazikugeuka kuwa nyoka. Lakini kuna madini yaitwa zibaq. Madini hii ikipata moto, harara ya moto, joto la moto, hugeuka kile kitu ambacho kimetiwa hii madini, hugeuka kikawa cha tambaa tambaa kama nyoka anavyotambaa. Hawa wachawi wanavyozungumza baadhi ya ulama, ule uwanja ambao kutafanyika mjadala, walikwenda wakachimba vizuri, wakatia moto kwa ndani, kisha zile fimbo zao zilikuwa zina mvungu. Mvungu labda nitumie lugha nyingine, zina mwanya katikati. Katikati ya zile fimbo wakatia ile madini ya zibak. Kisha wakati walipotupa wakatupa katika zile sehemu ambazo kuna mashimo chini yake kuna moto. Zile fimbo zilipopata harara ya moto zikageuka zikaonekana nini? Ni nyoka yuwatambaa tambaa. Sasa kwa kuwa ni uchawi, na kwa kuwa uchawi ni kugeuza, ni khayal, wale watu wakadhania kwamba fimbo zimegeuka zimekuwa nini? Nyoka. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Hapa Nabii Musa kidogo alishtuka. Vifimbo 72 shekhe, na vyote vimegeuka vimekuwa Nabii Musa akashtuka mpaka mwenyewe akahisi uoga, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa thabati. Qulna la takhaf innaka antal a'la, usiogope, wewe ndio ulioko juu hapa. Innaka anta, angalia balagha inayofanya kazi. Innaka anta, anta ni dhamiri ambayo kwamba imekuja kuikokoteza dhamiri. Innaka kuna kafu, alaysa kadhalika? Kisha tena anta, kisha Mwenyezi Mungu akasema al-a'la, wewe hata wakafanya namna gani, wewe utakuwa ndiye ulioko juu yao. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sanau. Nabii Musa akatupa fimbo yake, ile fimbo ikageuka nyoka mkubwa, ikawameza vinyoka vile vidogo vidogo, kimoja baada ya chingine, mpaka akavimaliza vyote. Kisha Nabii Musa akaichukua fimbo yake ikageuka ikawa ni fimbo. Sasa hapa ndugu zangu, tumalize darasa hapa. Wachawi desturi waujua uchawi na wajua kitu ambacho si uchawi. Muujiza wa Nabii Musa, wale wachawi wote walijua kwamba huu si uchawi, walijua huu ni muujiza, na ndiyo maana wote kwa sauti moja wakasema amanna bi rabbi Musa wa Harun, tumemwamini Mungu wa Musa na Harun. Firauni akawageukia akawaambia, inna hadha la makrun makartumuhu fil madina, huu ni mpango mliopanga mjini jana usiku, mulikaa faragha, mulikutana faragha nyinyi na Musa mkapanga kwamba sisi tutakuja na vinyoka vidogo vidogo, wewe utakuja na nyoka gani? Mkubwa.
Sisi tukitupa vyetu, nyoka wako mkubwa atameza vyetu. Yeye ndio mpango uliopangwa huo. Kisha sisi tutakuamini wewe kwamba wewe ni mtume. Kwa hivyo Firauni anambia huu ni mpango mliopanga jana usiku, msione kama labda hatuwajui. Kisha akageuka katika tahdidi kuwatisha, akawaambia na mimi nawaahidi, la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum fi judhu'in nakhl, nitawakatakata mikono na miguu kinyume nyume, kisha baada ya kuwakatakata nitawasulubu katika kigogo cha mtende, kwa sababu kigogo cha mtende ni kirefu zaidi. Kwa hivyo mkisulubiwa kwenye kigogo cha mtende, mtu aliyoko mbali atakuwa akiwaona wale ndio waliomuasi nani? Waliomuasi Mwenyezi Mungu. Ala kulli hal, yote haya yalifanyika, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia wachawi 72 wote wakauliwa, hawakupona, lakini na wote kwa hadithi ya Mtume wako peponi hivi sasa. Na ndio tuzungumza katika masiku yaliyopita, niliwaambia Mwenyezi Mungu akikupenda hukugurisha dakika kwa dakika tu. Dakika hii ulikuwa muovu, dakika hii kigeuka ukawa nani? Ukawa mwema. Hawa watu wachawi wameamini, wakashikwa, wakenda wakakatwa katwa, wakasulubiwa, wakaingia peponi. Hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu, na hii ndio husnul khatima tuizungumzayo mara kwa mara. Ishi utakavyoishi, lakini wakati wa kuondoka Mwenyezi Mungu akupe mwisho mzuri, akupe mwisho mwema. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, ala kulli hal, mulakhasul qawl ni kwamba Nabii Musa alayhi salam alishinda na Mwenyezi Mungu akamwangamiza Firauni, na Firauni akaamini dakika za mwisho mwisho alipoona ya kwamba yuelekea kuangamia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibrili akimwambia al-ana waqad asaita qablu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aya hii kabla kutaja hama na Mtume, aya hii kwamba Firauni wakati yuwafa yughariki alisema amantu billadhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Pozungumza haya maneno, nataka niwaulize ndugu yangu, Mtume Muhammad alikuweko? Hakuweko, si ndio? Swali la kwanza hilo. Swali la pili, wale watu waliokuwa wakighariki, kuna mmoja ambaye aliona kwamba Firauni yuwasema amantu billadhi amanat bihi banu Israil, ili atoke akawaeleze watu kwamba Firauni wakati yuwafa alisema aman. Kuna mtu alisalimika? Walighariki wote wakafa wote. Mtume alijuaje kwamba Firauni wakati yuwafa alisema amantu billadhi amanat bihi banu Israil? Ndiyo ujue kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiyo yompa habari mtume kwamba wewe hujui, na habari hii hakuna aijuae, lakini wakati yuwafa alisema maneno haya. Na ndio mtume alimuuliza Jibril, hebu nieleze wakati yuwafa ilikuwaje? Jibril akamwambia mtume, alipoona yuwaghariki yuwazama, akaanza kusema amantu billadhi. Nabii Jibril asema nikaona vipi huyu, mbona yuamini dakika za mwisho? Asema nikainama baharini nikachukua mchanga nikamshindilia wa mdomo, yale maneno asiyakamilisha akafilia mbali. Yani Jibril hataki nani? Firauni haamini, kwa sababu mtu ambaye amedai uungu siku zote, sasa leo yuwafa nkuwa amantu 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 amantu. Sema nikainama nikachukua mchanga nikamshindilia nao mdomoni, yale maneno akijaribu kuyazungumza mengine hayatoki, na huku tumwambie alana alana, sasa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia kutuambia kuwa amemuokoa na mpaka leo yuko kiwiliwili chake hakijaoza, ili iwe litakuna liman khalfaka aya, ili iwe ni muujiza kwa watakaokuja baadaye, watu waone utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii si tabia ya mwanadamu. Mwanadamu akifa huoza. Hata wale wanaokufa kwa mamochari ni zile barafu na madawa wanaowekewa. Lau si yale madawa tutazungumza kila siku, lau si madawa, mwanadamu akifa mpe masaa 24 bidhabti ataanza kutoa harufu. Mwanadamu akifa, mwanadamu ndugu zangu, msione hii kujidai, mwanadamu ni tofauti na mbuzi, mwanadamu ni tofauti na ng'ombe, mwanadamu ni tofauti na mnyama yoyote. Mnyama yoyote akifa, Mpaka masaa 24 hajaanza kutoa harufu. Mwanadamu akifa, ikiwa hamkumpiga masindano haya ya kisasa, ikiwa hamkumtia katika jokofu mkamwekea yale madawa, baada ya masaa 24 hamutokaa, mtaa mzima utatoa harufu. Kisha mwanadamu huyu hufika mahali akasema, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tumesoma katika hiwari ya Nabii Musa vipi utazungumza na watu kwa ulaini, vipi utazungumza na watu kwa umakini, vipi utazungumza na watu kwa kujiamini. Na tumeona katika hiwari ya Firauni vipi alivyokuwa akitumia vitisho, vipi alikuwa akitafuta watu wa kumsaidia, vipi alikuwa akijiliza mbele za watu ili aonekane yuwaonewa wakati yeye ndiye aliyoko katika batil. Ndugu zangu, mtanisamehe leo darasa kidogo limekuwa refu tofauti na siku zote, lakini ni kwa sababu tulikuwa tumeazimia tulihitimishe darasa letu kwa siku ya leo, na kuna aya nyingi na mengi ambayo kwamba tumeacha. Nabii Musa alayhi salam namna alivyomwapiza. Kuna mahali Nabii Musa alipofikia alimwapiza Firauni, na lile apizo likapata matatizo ambayo Firauni na jamaa zake waliyapata kupitia kwa apizo la Nabii Musa. Lakini kikubwa katika yote haya ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufaidishe kwa haya tuliyoyazungumza. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atujalie tuone utamu wa Qur'ani. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe umri mpaka mwakani. Mwenyezi Mungu atupe umri inshallah mpaka mwakani, na afia zetu na uzima wetu, tukutane tena katika darasa letu hili ambalo huwa tunalo kila mwaka tukiendelea na maudhui mengine. Tumuombeni Mwenyezi Mungu wazee wetu awape umri mrefu, mzee wetu chairman na wazee wetu wote ambao tuko nao, kina Ustaz Salim, kina Ustaz Adam, wazee ambao tumefungua macho tukawaona ndio wanaoitumikia Swalihina. Mwenyezi Mungu inshallah awape umri mrefu, awajalie wawe nasiha zao kamili. Lakini ndugu zangu, mipango ya Mwenyezi Mungu haiingiliwi. Huenda ikawa ndio Ramadhani yetu ya mwisho hii, huenda ikawa hatuoni Ramadhani nyingine. Kufa ni wajibu. Basi ikiwa Mwenyezi Mungu ameandika hii ndio Ramadhani ya mwisho, tumwambieni Mwenyezi Mungu asituondoe duniani ila na la ilaha illa Allah. Ndilo tuliombalo kwa Mwenyezi Mungu. Kisha baada ya la ilaha illa Allah, huko mbele Mwenyezi Mungu tuangoje ukarimu wake na rehema yake. Lakini tusiondokeni duniani insha Allah ila tuondoke na kalima ya tauhid. Tumpekeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri.
والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.